Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road.
Novemba 15 mwaka 2020. Hii ya leo ni Jumapili njema sana ambapo sisi kama Global TV tumefika hapa katika kanisa Katoliki lililopo jijini Dar es Salaam maeneo ya Tegeta. Sasa jambo kubwa ambalo limetuleta hapa katika kanisa hili la Roman Catholic hapa Tegeta, tumekuja na ndugu yetu Vunja Bei Shija Kamanija ambaye yeye ni muuzaji wa vyombo vya ndani. Sasa ana mambo mengi sana ambayo yamemgusa yeye kufika katika kanisa hili siku hii ya leo. Lakini machache kati ya hayo, yeye ni mtoaji wa vitu. Mara nyingi amekuwa akitoa vitu kwa watu wahitaji. Tumemwona akifanya kazi katika shule mbalimbali za serikali, akitoa vitu hospitalini kwa watu mbalimbali. Lakini hii leo amefika katika kanisa la Tegeta Nyuki, kanisa la Roman Catholic. Sasa tutajua ni nini ameleta na kwa nini ameleta vitu hivyo. Ungana nami Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga, tutakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea mahali hapa.
Nashukuru sana kwa kampuni hii ya Vunja Bei, huwa wanatutembelea mara kwa mara hapa, huwa tunaona majitoleo yao kwa kanisa na kwa jamii kwa ujumla. Huwa tunafurahi sana wakitutembelea. Kwa mfano kama leo wamefika, nashukuru Mungu nimepata sahani hapa na mimi nitazitumia kwa matumizi yangu binafsi.
Wito wako ni upi sasa kwa Watanzania wengine?
Wito wangu mara tu wakimuona huyu jamaa ni mzoefu sana wa kutoa huduma hizi. Mungu amemjalia sana. Na uzoefu wake kwa kumjua karibu miaka 7 iliyopita. Ni mtu mwema sana kwa jamii, anasaidia sana. Kwa hiyo nawaomba wananchi na waumini wote tuwe tunashiriki kwa kumuunga mkono akihitaji labda msaada wake, labda kutuuzia kwa bei hiyo ndogo, tujitahidi, Mungu atatusaidia.
Asante.
Fadha chupa moja na nani? Si wako wawili?
Ndio. Hii inaanguka. Yes.
Hii ya huyo fadha mwingine na huyo fadha mwingine hii hapa.
Mmoja anaitwa Father Amaladas, mwingine Father Pari.
Fadha pale.
Pari.
Na mimi labda tu nieleze tu katibu kwamba kitu kilichonipelekea kuleta hapa zawadi kanisani ni kwamba nyinyi wakati wa corona makanisa yote au waumini wote waliomba na Mungu akatusikia.
Tunashukuru sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kutusikia Mungu, ugonjwa umepita.
Ndio.
Sasa hivi ukafuata uchaguzi, mmeombea uchaguzi, uchaguzi umepita vizuri.
Salama.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ile sehemu yangu ya faida niilete kanisani kuja kuwapa zawadi waumini, kwa sababu wameomba, korona ikaondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Wameombea uchaguzi, uchaguzi ukapita vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kama Vunja Bei nije niwape zawadi.
Ndio. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Kwa niaba ya Baba Paroko na waumini wa Yohane Mtume na Mwinjili, mmoja, tunakushukuru sana kwa kutuletea zawadi. Na ukweli kama ulivyosema, tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha corona na mambo ya uchaguzi, na tumeombea yote yameenda kwa salama. Basi tunakushukuru pia kwa kutuona. Parokia ziko nyingi, lakini umechagua pia kupita hapa. Makanisa yapo mengi, umechagua kupita hapa, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na karibu mara nyingine, jisikie kanisa ni la kwako.
Nashukuru sana.
Kama hivi umetoa zawadi za kanisa kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya mapadri.
Sawa
Vitawapa nguvu na kilomita nyingi za kukimbia wao kama watumishi wa kanisa.
sawa. Hizi ni chupa ambayo inakaa na chai masaa 24.
Ndio.
Lakini kwa sababu hii ni set ya jug set inaitwa.
Ndio.
Ina glasi na jagi lake kwa ajili ya juice.
Ndio.
Lakini pia ninajua kwa sababu mafadha wanakuwa majumbani, ningeomba wapate na kila fadha apate seti yake ya sufuria kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ninaomba niwaletee hizo sufuria.
Nashukuru sana.
Sufuria ambayo hii sufuria inaitwa Nastic.
Ndio. Nastic.
Ni sufuria ambayo haiunguzi.
Ndio.
Na ukipikia mchele hata kama umekatika, ukipikia kwenye hii sufuria unanyoka.
Ndio.
Lakini uzuri wa hii sufuria pia, hii sufuria ukipikia inabaki na joto, chakula kinabaki kuwa cha moto.
Kinachukua ndani ya masaa 6 ndio kinapoa. Kwa hizi hapa nitazitoa kwa baba paroko.
Asante sana. Mimi kiongozi mwenzangu wa WAWATA niwakilishi katika hili aweze kupokea.
Sawa sawa.
Asante.
Asanteni sana,
Na vile.
asanteni sana, tunashukuru jamani, maana kama WAWATA parokia ni jukumu letu kununua vyombo vya jikoni kwa ajili ya baba zetu, lakini na nyie imekuwa sehemu ya mchango wa kusaidia kununua hivyo vyombo pale jikoni ili baba zetu wapate kupikia chakula, hata tukiwa na wageni wa parokia wapate kupikiwa kula pamoja chakula kizuri na chenye joto kama ulivyosema, hakipoi kwa muda mrefu.
Asante sana.
Kwa hiyo ninaamini hii itakuwa pia ni sehemu ya hotpot. Hamna haja ya kugawa. Ukishapika unachukua sufuria unaweka mezani, chakula kinaendelea kuliwa. Mungu awabariki sana.
Sasa wito wako labda kwa Watanzania, Shija kama Nija ni Mtanzania ambaye kajitoa kufanya hivi, wito wako kwa Watanzania wengine ni upi sasa?
Neyo mayo Watanzania wose witole.
Kwa tafsiri ya Kiswahili mama.
Kwa tafsiri ya Kiswahili, Watanzania wenye biashara, wenye uwezo wajitolee. Usikae tu ukapenda kuingiza faida, lakini ukumbuke kwamba Mungu ndo alokupa, na Mungu huyo huyo ndo anayekupa maongozo kwamba utoe sadaka ili kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Tungependa kujua jina lako mama.
Mimi ninaitwa Dorothy.
Dorothy. Yuko mama mwingine ambaye naye amepokea zawadi hizi kwa niaba ya viongozi wa kanisa hili, naye atazungumza mambo machache mara tu baada ya kupokea zawadi hizi.
Asante, mimi naitwa Mareta, ni katibu wa WAWATA parokia. Nashukuru sana kwa ujio wenu na tunashukuru vile vile kwa zawadi mlizotupatia. Asante.
Haya, asante sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.